Kupokea neno la Mungu.
I believe that God has appointed this time for us to be here.
Naamini kwamba Bwana Mungu ameufanya wakati huu ili tuwepo mahali hapa.
We have been praying for this time for many months.
Tumekuwa tukiombea wakati huu kwa miezi mingi,
And it is not by coincidence that we are here now.
na hatuko hapa kwa bahati mbaya au kwa bahati nasibu.
We believe that God has worked it out and put us here.
Naamini kwamba Mungu ametengeneza mazingira haya kutuleta mahali hapa.
And so I encourage you this evening to open your ears and open your heart to the Word of God.
Na wahimizeni jioni ya leo, fungueni mioyo yenu, zibueni mioyo yenu na mfungue macho yenu kupokea neno la Mungu,
God has a word for you today.
kwa maana Mungu analo neno kwa ajili yenu leo,
It is an important word.
na ni neno muhimu sana.
And I ask that you open your ears and your heart.
Wewe uweze kuzibua masikio yako na ufungue moyo wako,
Let's look at the word.
tuingie katika neno la Mungu.
This is a very familiar scripture to most.
Na hili ni neno ambalo wengi wenu mnalizoea.
I want you to listen very carefully.
Nataka msikilize sana kwa makini.
The Bible says in the book of John chapter 3,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana, Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 3
"For God so loved the world
aya ya 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his only begotten Son,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
that whosoever believeth in him
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
should not perish but have everlasting life." Verse 17,
Aya ya 17,
"For God sent not his Son into the world
kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni kuja kuhukumu ulimwengu,
to condemn the world, but that the world through him might be saved."
lakini ulimwengu upate kuokolewa kwa yeye.
I want to break this scripture down.
Nataka sasa andiko hili tulichanje chanje nusu nusu.
The Bible says, for God.
Anasema kwa maana jinsi hii Mungu.
The first question I would ask today is, who is this God?
Nataka niulize swali la kwanza kwamba Mungu huyo ni nani?
I believe that the Holy Scriptures teaches us who God is.
Maandiko matakatifu yanatufundisha Mungu ni nani.
The Bible teaches us in the very first book, the very first chapter, who God is.
Biblia inatufundisha katika Mwanzo sura ya kwanza kabisa Mungu ni nani.
The Bible says to us in the book of Genesis,
Biblia inatuambia katika Mwanzo,
it says in Genesis 1:1,
katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya yake ya kwanza
that the God of the Scriptures is the God that is the creator.
inatuonyesha wazi kwamba Mungu wa maandiko matakatifu ni Mungu muumbaji.
It says in the beginning, God created the heavens and the earth.
Inasema Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya!
He created all that we see around us now.
Aliumba vitu vyote tunavyoviona.
He created the trees.
Aliumba miti tunayoiona.
He created the beautiful sky.
Aliumba anga hili zuri tunaloliona.
He created ugali.
Aliumba na ugali, yani muhogo na kisamvu.
He created our food.
Aliumba chakula chote tunachokifurahia.
He created the goat.
Aliumba na mbuzi, kama unataka nyama choma, mbuzi choma.
He created the cuckoo.
Aliumba na kuku choma.
He is the God of creation.
Mungu ndiye Mungu wa uumbaji.
And the Bible says that the same God that created all of this,
Na Biblia inatuambia kwamba Mungu yule aliyeumba vyote hivi,
the Bible says that he is the God that created man.
Mungu huyo huyo ndiye aliyemuumba mwanadamu.
That means every man, every woman, every child.
Kila mtu awe mwanaume, mwanamke, mvulana, msichana, mtoto, mzee, kaumbwa na Mungu.
According to the Holy Scriptures, you are created by God.
Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, wewe na Mimi sote tuliumbwa na Mungu,
The same God that created you.
na yule Mungu aliyekuumba wewe
The same God that created me.
ndiye yule aliyeniumba mimi
And all the human beings of the world.
na wanadamu walioko duniani wote aliwaumba yeye.
So the scripture in the book of John
Katika kitabu cha Yohana
says that it is God that loved the world.
nasema kwamba Mungu ndiye aliyeupenda ulimwengu.
He created everything and everybody.
Mungu aliumba vitu vyote, akaumba watu wote.
So we establish who this God is.
Kwa hivyo tunataka tuangalie Mungu huyu ni nani.
This God is the creator of all.
Mungu huyu ndiye muumba wa vyote au wa wote.
I look different than you.
Mimi ninafanana tofauti kwa mwili na tofautiana na ninyi.
I talk different than you.
Hata kunena na nena tofauti na ninyi, ndio sababu nasikia nanena Kimombo.
But the Word of God says that God created me and He created you.
Lakini neno la Mungu linasema Mungu yule aliyeniumba mimi ndiye Mungu aliyewaumba ninyi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the God of creation.
Ndiye Mungu wa uumbaji.
And that makes Him worthy to be praised.
Na hiyo inamfanya Mungu wetu astahili sifa za wanadamu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
That's worthy of dancing.
Hiyo anastahili kuchezewa.
That's worthy of singing.
Anastahili kuimbiwa.
Not because we're good,
Sio kwa sababu sisi ni wema, lakini kwa sababu Mungu ni mwema.
but because God is good. Because God created you.
Ni kwa sababu Mungu alikuumba.
Because God loves you.
Ni kwa sababu Mungu anakupenda.
And God loves you.
Na Mungu anawapendeni mwenyewe.
God loves everybody in Kalela.
Mungu anawapenda. Mungu anapenda kila mmoja Kalela.
Hallelujah.
Haleluya.
The God that we're talking about is the God of creation.
Mungu tunayemzungumzia ni Mungu muumba.
And the Bible says that He is the God that loved the world.
Biblia inasema Mungu huyo ndiye alikuwa na uhusiano au ushirika na muumba wetu.
The Bible says
Biblia inasema
that He loves us, but we as mankind,
alitupenda, anatupenda sisi kama wanadamu.
In the beginning, we failed God. We disobeyed God.
Hapo mwanzo sisi tulimwasi Mungu, tulienda kinyume na yeye.
The Bible says that in the garden that Adam and Eve, the first man and woman,
Biblia inatuambia kama katika bustani ya Edeni, Adamu na Eva wale walioumbwa wa kwanza kwanza kabisa,
they were disobedient to God.
walimuasi Mungu.
And in Genesis, the first book,
Katika kitabu cha kwanza cha Biblia ambacho ni Mwanzo, sura ya 3 aya yake ya 6,
chapter 3 and verse 6, the Bible tells us about this disobedience.
Biblia inatuonyesha uasi huo walioufanya kwa Mungu wao.
God had told them they could eat of anything in the garden.
Mungu alikuwa amewaagiza wa kwamba wanaweza kula miti, matunda ya miti yote bustanini,
But one tree you cannot eat of.
lakini akawakataza mti mmoja kwamba wasiuguse.
The only thing that God said, do not do.
Na hicho kitu kimoja tu ndicho Mungu aliwaambia wasifanye,
And they disobeyed God.
lakini walimuasi Mungu wao.
You say, preacher, what does that have to do with us?
Unaweza ukaniambia mhubiri, kwani hayo yanatuhusu nini sisi watu wa Kalela?
Because the Bible says that that sin from the first man was passed to all generations.
Biblia inatuambia kwamba dhambi ile aliyoifanya mtu wa kwanza tuliridhishwa vizazi na vizazi mpaka leo.
And it was in that time that that man disobeyed God
Na ni wakati huo ndiyo mwanadamu alimuasi muumba wake.
that the enemy was there and he was talking.
Adui alikuwa hapo akiwanongoneza uongo.
And God, the creator of the universe,
Na Mungu muumba wa mbingu na nchi,
God in His Word made a promise.
Mungu alisema, alitoa ahadi katika neno lake,
And this promise was to Satan.
Na ile
It was Satan. To Satan. It was to Satan. The promise. Yes.
Na ile ahadi aliisema kwa Ibilisi.
He said in Genesis 3 and 15,
Akamwambia katika Mwanzo 3 sura ya aya ya 15. Mwanzo sura ya 3 aya yake ya 15.
He said to the enemy, I will put enmity between her offspring.
Nitaweka uadui baina ya uzao wako Shetani na uzao wa mwanamke.
And the promise that God made, he says he shall bruise her head,
Mungu akasema, akatoa ahadi akasema, wewe utamuuma kisigino.
and you shall bruise his heel.
Wewe utamuuma kisigino, lakini yeye atakuponda kichwa.
God gave a promise.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
And because of the sin of humanity,
Na kwa sababu ya dhambi za wanadamu,
the Bible says that the result of that sin was death to all people.
matokeo ya ile dhambi ni kifo kwa wanadamu wote.
Death is passed to all.
Kifo, wanadamu wote wakarithi kifo.
The Bible says that the ground was cursed.
Biblia inatuambia kwamba hata ardhi ililaaniwa.
The Bible says that's why man has to sweat in order for us to get our food.
Na ndio wanadamu lazima tufumukwe jasho ndio tupate kitoweo.
As we live this life,
Tunapoishi maisha haya,
the Bible says death and the curse of sin is passed to all man.
tunapoishi katika dunia hii, ile laana na kifo wanaridhishwa wanadamu wa nyakati zote.
The curse of sin was passed to all, both in America and here in Tanzania.
Ile laana ya dhambi, laana iliyotokana na dhambi, walirithi wa Marekani, walirithi wa Afrika pia.
What I'm telling you today is that we all are in the nature of sin. We're sinners.
Na nakwambia leo kwamba sisi tumezaliwa tuko katika asili ya dhambi kama wanadamu.
You may be here today and think that you're the worst.
Unaweza kuwa hapa ukafikiria wewe ndiwe mwenye dhambi mbaya au mkubwa zaidi ya wote,
But the Bible says that we're all sinners.
lakini Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi.
You may think your sin is too much for God to forgive.
Lakini pia unaweza ukafikiria kwamba dhambi zako ni nyingi na kubwa sugu sana kwamba Mungu hawezi kuzisamehe.
But your sin is not so great that God can't forgive it.
Dhambi zako haziwezi kuwa kubwa kwamba zimshinde Mungu kusamehe.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi,
I lived a life of sin.
niliishi maisha ya dhambi,
But there came a time that I realized I needed God to forgive me of my sin.
na uliwadia wakati nilitambua kwamba ninamhitaji Bwana Mungu anisamehe dhambi zangu.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi
In the book of Romans chapter 5,
katika Warumi sura ya 5.
the Bible says just as sin came into the world through one man,
Biblia inasema kama vile dhambi ilivyoingia duniani kupitia mtu mmoja
and death through sin,
na kifo kikaingia kwa sababu ya dhambi,
and so death is spread to all men because of sin.
alafu kifo kile kikasambaa kwa wanadamu wote kwa sababu ya dhambi.
The penalty of your sin, the penalty of my sin, is to all of us.
Na ile adhabu ya dhambi zako, adhabu ya dhambi zangu ni adhabu ambayo inaenea kwa wanadamu wote wa kila mahali.
The Bible teaches us it's not just a physical death, it is an eternal death. It's a spiritual death.
Na Biblia inatuonyesha kwamba si kifo cha kiroho tu, lakini pia kifo cha kimwili.
Let's go on.
Tuendelee.
The Bible says in verse 16, John chapter 3, verse 16,
Biblia inaendelea kutuambia katika Yohana 3:16,
for God so loved the world that he gave his only begotten Son.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Why did God give his Son?
Kwa nini Mungu alitoa mwanawe wa pekee?
What was the reason that God had to give his Son?
Sababu ya Mungu kumtoa mwanawe wa pekee ilikuwa ni nini?
If you remember back in Genesis, in the beginning of time,
Kama unakumbuka katika kitabu cha Mwanzo wa nyakati, Mungu alitoa ahadi.
God made a promise. And God told the enemy,
Mungu akamwambia adui Shetani,
he said, there'll come a time when I will put enmity between you and the woman.
akamwambia Shetani kwamba utawadia wakati nitaweka uadui baina yako wewe na mwanamke,
And he is going to stomp your head.
Na yule uzao wa mwanamke utakuponda kichwa.
And now we find in John chapter 3,
Sasa tunaona katika Yohana sura ya 3,
the holy word of God says that he gave his only begotten Son.
katika neno takatifu la Mungu inasema kwamba Mungu alitoa mwanaye wa pekee. Haleluya!
God is fulfilling the promise that he made.
Mungu anatimiza ahadi ile aliyoitoa katika Mwanzo sura ya 3.
And today, we are preaching to you
Na leo hii tunakuhubiria
that Jesus, the Son of God,
kwamba Yesu mwana wa Mungu
was the promise that God gave.
ndiye ahadi ile ambayo Mungu alitoa.
That is not my word.
Sio neno langu, ni neno takatifu la Mungu Muumba.
That is the holy word of God. The same God that is the creator.
Ule Mungu ambaye ni muumbaji wa vyote.
The same God that the Word says loves you.
Yule Mungu ambaye Biblia inasema kwamba anakupenda.
And the God that loves you,
Na Mungu yule anayekupenda
he sent his son Jesus
alimtuma mwanawe Yesu alipe gharama ya dhambi zako.
to pay the price for your sin. Hallelujah.
Haleluya!
God gave Jesus
Mungu alimtoa Yesu,
to do what you and I cannot do for ourselves.
alimtuma Yesu ili atufanyie sisi, mimi na wewe, mambo yale ambayo tusingaliweza kujifanyia wenyewe.
The Bible says that we cannot do enough.
Biblia inasema kwamba matendo yetu hayatoshi.
We can be a good person.
Unaweza ukawa mtu mwema, unajulikana mtu mwema Kalela.
We can help our neighbors out.
Unaweza kusaidia majirani zako.
We can help feed the poor.
Unaweza kulisha maskini.
We can help each other with clothing.
Unaweza ukamvika mtu nguo mwenye hana nguo.
We can do all these things.
Unaweza ukafanya kila mambo mazuri yanayojulikana.
But the Bible says it's not good enough to get us into heaven.
Lakini Biblia inasema kwamba matendo yetu yote hayawezi kutuokoa na kutufikisha mbinguni.
The Bible says that we are still sinners.
Biblia inasema bado hata pamoja na matendo mema, bado wewe ni mwenye dhambi.
The Bible says that David Smith is still a sinner.
Bado David Smith ni mwenye dhambi.
The Bible says that all these pastors back here, they're still sinners.
Hata wachungaji hawa tunawaona bado ni wenye dhambi.
The Bible says that all of you are still sinners.
Na Biblia inasema ninyi nyote mnaonitazama na kunisikiliza bado nyote wenye dhambi.
But there's good news.
Lakini kuna habari njema.
The word gospel means good news.
Maana injili ni habari njema.
The Bible says that he gave us a gift.
Biblia inasema kwamba Mungu alitoa zawadi.
Gift is capable of forgiveness of our sins.
Na zawadi hiyo ina uwezo wa kutusamehe dhambi zetu.
We don't have to be good enough.
Hatuhitaji kuwa wazuri kwa wema wetu.
We don't have to look a certain way.
Hatuhitaji kujiweka katika mazingira fulani ya uzuri uzuri.
We don't have to dress like Mikos.
Hatuhitaji kuvaa kama ndugu Mikos alivyovaa vizuri vizuri.
We don't have to act a certain way.
Hatuhitaji kufanya matendo ya aina fulani fulani kwamba ndio tustahili wokovu.
The Bible says that God so loved us just like we are.
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu alitupenda, alitupenda kama vile vile tulivyo.
The message that we're bringing to you this week
Na ujumbe ambao tutakuwa tunakuletea juma lote hili
is that God loves you just like you are.
ni kwamba Mungu anakupenda vile vile ulivyo.
And that through the grace of God,
Na kupitia neema ya Mungu,
He is able to forgive you of your sin.
kupitia neema ya Mungu atakusamehe dhambi zako.
He's able to forgive you that are in the back. He's able to forgive you of your sin.
Hata nyie mlioko kule nyuma nyuma, mwishoni mwishoni kule, Mungu dhambi zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because God did for us
Kwa sababu yale Mungu aliyofanya kwa ajili yetu
through the gift of Jesus what we couldn't do for ourselves.
kupitia zawadi ya Yesu Kristo alitufanyia yale ambayo hatungeweza kujifanyia wenyewe.
I want you to know that that is not my word.
Na nataka ujue kwamba haya sio maneno yangu.
It is the word of God.
Hili ni neno la Mungu linalosema.
God being the creator.
Mungu akiwa ndiye muumbaji.
God being the one that created each one of you.
Mungu akiwa ndiye aliyeumba kila mmoja mmoja wenu.
God being the God that created me.
Mungu akiwa ndiye aliyeniumba mimi.
The same God that knew that this day we would be together.
Mungu yule yule aliyeipanga siku hii ya leo kutuleta sote pamoja.
The same God that made it possible for you to hear this word.
Mungu yule yule aliyewezesha kwamba ulisikia neno hili siku ya leo.
And that is a God that loves you.
Ndiye Mungu anayekupenda.
And He gave Jesus for you.
Alimtoa Yesu kwa ajili yako.